Ni usiku wa giza nene, mwezi ukiwa umelala nyuma ya mawingu, kambini wakiwa wamelala watu zaidi ya 100, wachovu kwa kazi ya mchana kutwa. Lakini ghafla sauti ya kunguruma inavunja utulivu wao. Ndoo zinaanza kudondoka, kiberiti nacho kinazimika, na ndani ya sekunde chache mfanyakazi mmoja anatoweka gizani, akivutwa kwa nguvu zisizojulikana. Wanafika asubuhi, damu imemwagika, miguu imeachwa ardhini, lakini mwili mzima umetoweka. Na pale ndipo simulizi ya The Ghost and the Darkness inapoanza. John Henry Patson, kijana kutoka Ireland, aliamini kuwa anaweza kulijenga daraja kubwa zaidi katika ardhi ya Afrika. Alipewa jukumu hilo na wakoloni kujenga reli itakayounganisha Mombasa na Uganda. Akiwa na matumaini tele, alikuja Tsavo, akakutana na jua kali, nyoka wakubwa na misitu yenye sauti za siri. Lakini moyo wake ulikuwa imara. Alisema, nitakamilisha hili, iwe ni kwa gharama yoyote ile. Wafanyakazi walimwamini, kambi ikajengwa, chuma kikaanza kuunganishwa na kelele za nyundo zikichanganyika na nyimbo za wachimba reli. Usiku wa kwanza ulikuwa wa utulivu sana, lakini siku chache baadaye ngurumo ilisikika gizani. Simba mkubwa kuliko wote waliowahi kuonekana aliingia kambini kimya kimya kama upepo, na ndani ya dakika moja tu mtu akapotea. Wengine walijaribu kumfuata, lakini walichokiona ni damu ikitiririka kwenye mchanga mwekundu wa Tsavo. Hofu mpya ikazaliwa. Siku zikapita na simba akarudi tena, sio mmoja bali wawili. Waliua si kwa kula tu, bali kwa tamaa ya damu. Wafanyakazi walisema, hawa si simba wa kawaida, hawa ni mizimu, na kuwapa majina ya The Ghost and the Darkness. Patson alijaribu kutega mitego, mnara wa risasi, uzio wa miba, moto mkubwa, lakini simba walicheka moyoni. Waliingia hata kwenye hospitali ya kambi, wakamvuta mgonjwa kutoka kitandani, wakamchukua gizani bila huruma. Kila alfajiri walipoamka, majina mapya yalipotea kwenye orodha ya waliokuwepo. Hofu ikawa wingu na nyimbo za kazi zikabadilika na kuwa vilio vya huzuni. Serikali ilipoona mambo yameharibika, ikamleta Charles Remington, mwindaji wa wanyamapori mwenye jina kubwa, mwanaume wa mikono migumu, macho ya chuma, aliyewinda tembo na chui wengi bila hofu. Alipoingia kambini, wafanyakazi walipiga makofi na kuwa na matumaini mapya, labda sasa kifo kitashindwa. Remington na Patson wakaungana. Usiku wao wa kwanza wa mawindo ulifanana na ndoto. Walisikia milio, waliona kivuli kikitembea, lakini simba walikuwa werevu zaidi. Kila risasi ilipopigwa ilipita kama upepo. Siku zikawa wiki, wiki zikageuka kuwa miezi. Idadi ya waliouawa ikafika zaidi ya 100. Wafanyakazi walichoka, walipiga magoti, wakalia, hawa si wanyama, hawa ni mapepo yaliyotumwa kutuangamiza. Wengine wakakimbia, wakaiacha kazi ikisimama, daraja likabaki nusu, lakini kaburi la watu lilikuwa limejaa. Remington naye katika moja ya usiku wa mapambano alikutana uso kwa uso na simba mmoja. Alipiga risasi lakini akachelewa sekunde moja tu, na mwili wake ukageuka na kuwa nyama kwa simba huyo. Remington akafa. Kifo chake kilikuwa pigo kubwa. Patson alikaa peke yake, akaishika bunduki yake akiahidi moyoni mwake, hata kama nitakufa nitamaliza hili. Usiku uliofuata ulikuwa kimya, mwezi uliangaza, upepo ukavuma taratibu. Simba wa kwanza alijitokeza kutoka gizani, macho yake yakimetameta kama moto. Patson akapiga risasi moja kwa maarifa sana. Simba akaanguka, ardhi ikatetemeka, lakini bado alibaki mmoja, yule mwenye nguvu zaidi, yule waliomuita The Darkness. Mapambano yakawa makali, simba akaruka, meno yake yakimetameta kwenye mwanga wa mwezi. Patson akapiga risasi moja, mbili, tatu, lakini simba akaja mbele zaidi. Mwisho risasi ya mwisho ikapiga moja kwa moja moyoni. Simba akaanguka taratibu, akapumua mara ya mwisho, na Tsavo ikatulia baada ya miezi mingi ya damu na machozi. Mradi wa reli uliendelea, daraja likajengwa, lakini ardhi ya Tsavo haikusahau damu ya wale waliopotea. Ngozi na mifupa ya simba hawa wawili yalichukuliwa na leo hii yamehifadhiwa kwenye makumbusho ya Chicago huko Marekani. Lakini hadithi yao inabaki kuwa hai mpaka leo, ikisimuliwa tena na tena, hadithi ya simba wawili waliokataa kuwa wanyama wa kawaida, wakawa jinamizi la binadamu.
Na hadithi ya mwanaume mmoja aliyeamua kusimama hata alipokuwa peke yake, kupigana na giza na mizimu ya Tsavo. Na hadithi hii hadi leo hii inasimuliwa, na unapokanyaga mchanga mwekundu wa Tsavo, wakazi watakuambia usiku ukija usisikie tu upepo, maana pale gizani bado kuna sauti za kunguruma zikikumbusha dunia kwamba the Ghost and the Darkness hawajawahi kusahaulika. Hii ni true story kabisa, hivyo ni kuombe uitizame na uifurahie. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili familia yetu izidi kuwa kubwa zaidi. Naamini kwa pamoja tunaweza. Let's go, my people.